Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziandika hapa kupitia JAhctive TV. Lakini shukrani pia za kipekee kwa wewe ambaye ndio kwa mara yako kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu ya JAhctive TV. Basi nikusigusa neno ambalo limeandikwa subscribe katika channel hii ya JAhctive TV ambalo litakufanya wewe ujisajili moja kwa moja na kuwa mwanafamilia ambaye utaweza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tukizidondosha hapa kupitia channel ya JAhctive TV. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe hupitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo unapaswa kuifahamu katika siku husika. Ebana, kubwa na la zaidi, kikosi cha Young Africans kimeondoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Tanga kwa ajili ya kushiriki mashindano ya ngao ya jamii. Young Africans ikitarajiwa kucheza na Azam katika mchezo wa kwanza nusu fainali hapo kesho siku ya Jumatano. Yanga imeondoka jijini Dar es Salaam ikiwa na kikosi chake kamili, ambako kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi atatumia mechi za ngao ya jamii kama sehemu ya maandalizi ya mchezo katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mechi ya mkondo wa kwanza ambayo Yanga itakuwa ugenini inatarajiwa kupigwa Agosti 20, ambako huenda mchezo huo ukapigwa nchini Tanzania. Timu hizo zitarudiana wiki moja baadaye katika mchezo wa pili ambao Yanga itakuwa mwenyeji, lakini pia Yanga inakwenda Tanga ikiwa na dhamira moja ya kutetea ngao ya jamii ambayo wametoa katika misimu miwili mfululizo ambayo imepita, yote wakiichukua katika klabu ya Simba. Sasa hata hivyo, licha ya kutua huko Tanga na kujiandaa na mchezo wa kwanza wa nusu fainali wa ngao ya jamii dhidi ya Azam, naarifiwa kwamba kocha Miguel Gamondi bado ameendelea kukiri kikosi chake hakijapata muunganiko mzuri licha ya kucheza michezo kadhaa ya kirafiki, lakini bado anaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji katika maeneo tofauti bado hawana muunganiko, hususan wachezaji wapya ama igizo jipya ambalo limekuja ambao wamesajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Wachezaji hao wanatajwa kama bado kila mmoja anaonyesha uwezo wake binafsi, kwa hiyo bado inamchukua kocha Miguel Gamondi kujenga timu na inamhitaji bado muda mrefu ambao ameomba katika kikosi hicho kutengeneza timu ambayo italeta ushindani mkubwa, kutokana na kwamba bado wachezaji kila mmoja anaonyesha uwezo wake binafsi binafsi tofauti na uwezo wa kitimu ambao yeye anautafuta Miguel Gamondi. Tuarifiwa kwamba kocha Miguel Gamondi ambaye raia wa Argentina amefichua licha ya kucheza michezo ya ndani ya kirafiki na mchezo pia mkubwa wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini katika tamasha la wiki ama kilele cha wiki ya wananchi, lakini bado hajapata muunganiko mzuri wa timu ama muunganiko wa kitimu kwa wachezaji wake, akiwemo wachezaji ambao amewataja ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji Max Nzengeli, lakini pia mshambuliaji hatari wa timu hiyo ambao amesajiliwa Hafiz Konkoni bado pia hajaivana na baadhi ya wachezaji ambao wako katika kikosi hicho, kama pia Kennedy Musonda akionekana kutokucheza sana katika eneo la hatari, jambo ambalo linapelekea basi kocha Miguel Gamondi kuona kabisa kwamba ana kazi kubwa ya kufanya katika kikosi hicho. Kocha Miguel Gamondi amebainisha kwamba bado hajapata muunganiko wa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika dirisha kubwa hili la usajili ndani ya kikosi hicho, hali ambayo inamlazimu kutenga muda wa ziada kwa ajili ya kuwajenga ili kufanikisha ama kufikia malengo ya timu hiyo. Anasema kwamba wachezaji ni wazuri sana ambao wamesajiliwa, akiwemo pia kina Skudu Makudubela, kina Hafiz Konkoni, Gift Fred ambaye ni beki, Yao Yao ambaye pia ni beki pia amesajiliwa katika kikosi hicho. Lakini licha ya kwamba wachezaji hao ni wazuri, ila ni wazuri kwa individual na personal, yani kwamba wao wenyewe ni wazuri, lakini si wazuri kitimu. Kwa hiyo bado hajapata ile combination, ile partnership ambayo anahitaji katika timu hiyo, jambo ambalo linamfanya kocha huyo Miguel Gamondi kuona kwamba anahitaji muda wa ziada ambao anahitaji kutenga ili kuhakikisha kwamba anainoa timu hiyo katika michuano mbalimbali. Hata hivyo, amekiri kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii bado atakuwa na wakati mgumu na mashabiki watarajie chochote ambacho kitakwenda kutokea katika mchezo huo, kutokana na kwamba timu alionayo bado haina muunganiko ambao anautaka. Kwa hata uchache wa upachikaji wa mabao ambao pengine unaweza kujitokeza ni vile ambavyo safu yake ya ushambuliaji sambamba na viungo ama mawinga wale bado hawajaivana, ukizingatia pia Yanga ina mawinga kadhaa akiwemo Skudu Makudubela ambaye ameongezwa, kuna Dennis Nkane, kuna Jezidu Kapel Moloko pia ambaye yupo, kuna Faridi Musa Malik na wengineo, lakini bado hawajapata combination nzuri kama ambavyo kocha Miguel Gamondi anatarajia kuona. Kwa hiyo jambo kama hili lamfanya kocha Gamondi kusema kabisa kwamba bado kuna changamoto kubwa. Lakini washambuliaji kuna Kennedy Musonda, kuna Hafiz Konkoni, washambuliaji hawa wa kimataifa, na wazawa kuna Clement Mzize, Clementinho sambamba na Crispin Ngushi, lakini bado hakuna pacha ambayo imetengenezwa ambayo inaweza ikaleta hatari katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo bado mwisho wa siku Miguel Gamondi anaendelea kulia na muunganiko wa timu ambao bado hajaushuhudia katika kikosi cha Young Africans. Nikimnukuu anasema, tunaendelea vizuri na maandalizi kuelekea katika ngao ya jamii na mazoezi ya mwisho ambayo yatafanyika hii leo yatatoa fursa kuona kwamba ni wachezaji gani ambao wataanza hapo kesho, lakini wachezaji wapo katika hali nzuri, kuzingatia pia michezo ya kirafiki ambayo wameshaicheza imewapa pia picha halisi ya mwelekeo wa timu katika msimu mpya. Lakini shida si uwezo wa wachezaji. Kocha Miguel mwenyewe anakiri kwamba sina shida ya uwezo wa wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha, hasa upande wa mchezaji mmoja mmoja, ingawa shida yangu kubwa ipo katika muunganiko wa timu. Kwa hiyo sasa nahitaji muda zaidi wa kuendelea kutengeneza muunganiko wa timu, hususan kwa wachezaji wapya ambao bado hawajafahamiana katika usawa ambao tunautaka. Wale ambao walikuwepo bado wanaendelea na kiwango kile, lakini pia tuna matarajio makubwa, ndio maana tumeongeza wachezaji wapya ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu ambao unakwenda kuanza hivi punde wa 2023-2024, wachezaji wapya ambao wameongezwa ni Pacome Zouzoua, Nickson Kibabage, Maxi Mpia Nzengeli, lakini Kouassi Attohoula Yao Yao, Gift Fred, Jonas Gerard Mkude, Mahlatse Makudubela Skudu sambamba na Hafiz Konkoni. Hawa ni wachezaji wapya ambao wameongezeka katika kikosi cha Young Africans ambao kama klabu inataraji kwamba watakwenda kufanya mengi zaidi katika michezo mbalimbali ambayo Young Africans watakwenda kuicheza. Lakini kocha anakiri bado hakuna muunganiko wa kitimu, jambo ambalo bado linamuia vigumu kuamini kama wanaweza kufanya vyema katika mchuano ama michezo hii ya ngao ya jamii ambao watakwenda kucheza kianza hapo kesho dhidi ya Azam, na kama wakifuzu basi watakwenda kumsubiri mshindi kati ya Simba na Singida katika hatua ya fainali. Kwa sasa hii ni knockout. Je, Yanga ataweza kuwashinda Azam na kusonga mbele ama itakuwaje? Na yeye pia akiwa ni bingwa mtetezi wa ngao hii ya jamii ambayo aliitoa mara mbili kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Kwa sisi pia tunasubiri na unatazama vipi pia hiki ambacho amekizungumza kocha Miguel Gamondi kuelekea katika mchezo wake wa kwanza kabisa wa kimashindano kwenda kufungua pazia la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara? Una imani kwamba kocha Miguel Gamondi na kikosi alichonacho atakwenda kushinda mchezo huu ama tutegemee nini wananchi wakiwa na matarajio makubwa baada ya kuweza kuibeba ngao hii ya jamii mara mbili mfululizo wakiwa chini ya kocha Profesa Nabi Nasruddin na Cedric Kaze? Safari hii tutarajie nini kutoka kwa Miguel Gamondi na hiki ambacho amekizungumza? Je, ni kujitetea ama ni kweli timu bado haijapata muunganiko? Maoni yako usisite kutuandikia hapa katika channel hii ya JAhctive TV. Kumbuka na sisi tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.